Mwaka 1949 katika maeneo ya Rio Negro nchini Colombia ndo alizaliwa mwamba anaitwa Pablo Escobar. Mwamba ambaye pesa hazikumpiga chenga, alikuwa na pesa ile mbaya. Alitumia njia tofauti tofauti kuzihifadhi pesa zake. Alichimba chini, lakini aliweka pesa ambazo sehemu watu hawakuweza kuziona kabisa. Cha ajabu sana, kiasi cha pesa ambazo zilikuwa zinapotea kwa kuliwa na panya kwa mwaka mmoja zilifika dola bilioni 1. Imekaaje hiyo? Kitu cha kipekee kabisa. Yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza na tajiri kabisa ambaye kwa kipindiko hakuwahi kumchiti mke wake. The cash is here. Mimi naitwa Dulaziz na kuletea mada mapenzi ni ufundi ama pesa. Naenda kitani tukawasikilize. Hivi unaamini nini kwenye mapenzi? Mapenzi bora ni yapi? Yale yanayotumia pesa ama yale ufundi?
Mapenzi bora bana, ukitumia ufundi.
Sio pesa. Sasa unaishi vipi?
Pesa sana ikienda sana na kwa mieyusho muda mwingine.
Wanaosema mapenzi pesa na mapenzi ni ufundi, wewe unawasupport watu gani hao?
Kwenye swala la mapenzi sio pesa.
Mapenzi ni nini?
Ni ufundi wako tu.
Ni ufundi wako. Kwa hiyo hujawahi kuonga?
Kuonga hapana.
Yaani mwanamke hawezi kukuelewa bila kumuonga.
Ah? Sasa mbona kuna watu wanaenda bila hata kuonga, waendi na pesa lakini wanafanya fresh tu.
Atakuwa anaongwa.
Wanaongwa wao.
Kwa sababu huyo mwanamke atakuwa amempata na maana tayari ana uwezo wake.
Ah, kwa hiyo unaamini kwa
Kwa hiyo tayari yeye kashatafuta na anataka aonge. Hata wanawake na wenyewe wanatamani kuonga ujue.
kuonga. Hey, hivi wewe pesa ambayo kubwa sana ushaonga ni bei gani?
Nategemea kwa mazingira unayoyapata, 10,000 sana sana 10,000.
Unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi mfanya biashara.
Unafanya biashara gani?
Mimi mfanya biashara za kawaida tu, chips nini nini.
Okay, chips, miogo.
Miogo,
Okay, haya mananasi, machungwa.
mananasi, machungwa.
Nashukuru sana mwanangu, mimi na nimefurahi sana kuweza kujua kwako, lakini mtazamo ni mmoja tu kwamba mapenzi ni pesa.
Haina shida.
Eh bwana, inakuaje?
Wala fresh.
Poa sana. Eh bwana, hivi mapenzi ni pesa ama ni ufundi?
Ni ufundi.
Ufundi wa nini huo?
Ufundi wa nini? Si mapenzi.
Ufundi wa mapenzi. Eh bwana, hivi wewe swala la kuonga limekaaje kwako?
Kwanza swala la kuonga kwangu siongi mimi.
Uonge, hujawahi kuonga maishani mwako?
Sijawahi kuonga.
Ila unampampa tu pesa vishilingi.
Vichenji chenji atapata.
Ah, kwa hiyo hapo unafanyaje?
Hapa si nipo barabarani ofisini hapa.
Hujaonga, yani tunazungumzia hapa kuonga.
Kuonga.
Eh.
Hapo si nimempa vichenji chenji sijamuonga.
Ah, kumbe. Eh bwana, mtu ambaye anasema kama huna pesa hauruhusiwi kuwa na hisia, wewe unamjibu vipi huyo mtu?
Labda kalogwa.
Pesa ama ufundi, kipi kimekaa poa kwenye mapenzi?
Mimi naona vyote vyote sasa hivi, maana ukisema sasa hivi eti mapenzi ni ufundi, hamna, atakuwa nakosea. Maana sasa hivi mapenzi sasa hivi imekuwa kama ni hela yani. Bila hela huwezi kumpata wala mwanamke wala nini.
Yoyote.
Yani sasa hivi ni wachache sana yani
Mbona wapo, mimi ninaye bwana eh? Hataki hela.
ndio hivyo kama anavyosema ni wachache sana wa kubahatisha. Kama ni wewe umebahatisha.
Eh bwana, kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa King Malu Butupogo number 1.
King Babu tupo. Hivi mapenzi ni pesa ama ni ufundi? Wewe unaona kipi hapo kipo sawa?
Ya mapenzi mimi sijui kwa sababu mimi nishasahau muda mrefu.
Haujawahi kudeti au?
Sitaki hata kudeti, maana siku hizi kuna upupu.
Oh?
Kuna upupu.
Kwenye mapenzi kipi ni bora kati ya pesa na ufundi?
Ufundi.
Ufundi. Wewe uamini kabisa katika pesa?
Ndio.
Hivi wewe ushawahi kumuonga mwanaume?
Hapana.
Kwa nini sasa? Si unampenda lakini?
Eh.
Sasa mbona hujawahi kumuonga? Au unampaga tu pesa?
Nampa sija.
Au muonge?
Eh.
Kwani kuonga ni nini?
Sijui.
Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Mapenzi ni pesa ama mapenzi ni ufundi?
Mapenzi. Mapenzi bwana ni ufundi, sio pesa.
Sio pesa kabisa.
Sio pesa. Pesa na mapenzi ni vitu viwili tofauti. Japo sasa hivi tunakwenda na wakati wenyewe wanasema hela, lakini kwenye mapenzi, yani uhalisia wa mapenzi, kwenye mapenzi ya kweli na hela ni vitu viwili tofauti kabisa.
Kutokea zali hilo labda kaja Wema Sepetu, Gigy Money, Hamisa Mobetto, vipi unaishi nao?
Mimi yani kwamba atokee kunipenda tu mwenyewe.
Gigi Mane, yani kwanza kati yao watatu hapo unamchukua nani?
Mimi kwa sababu nina mke na imani kwa Mwenyezi Mungu, mimi ni Mkristo, siwezi kuongeza wanawake wa mwanamke wa pili. Yaani ningekuwa sijaoa ningechukua mmoja sikanizimia mwenyewe.
Chukua nani hapo kati ya watatu?
Kati ya Gigi na Wema yani.
Gigi, Wema pamoja na Hamisa Mobeto.
Mimi bwana hapo. Wema yule mkubwa kwangu.
Kwa hiyo wamebaki wawili hapo.
Hao wawili hao.
Wema nani, Hamisa pamoja na Gigi. Yupi hapo ana vigezo kwako?
Hamisa.
Hamisa Mobeto ametisha. Sasa kwa nini Hamisa Mobeto? Au ndio umeelewa show yani?
Hiyo ndio baki kipande hicho nacho hicho. Kupenda nako bwana, hiyo na kila mtu anaangalia vigezo vyake.
Hapo unakuwa una share demo na Simba Diamond Platnumz.
Mnyama.
Unajisikiaje kushare demo na Diamond?
Anaona wali nazi baba.
Hivi wale wanaosema kwamba mapenzi ni pesa na wale ambao wanasema mapenzi ni ufundi, wewe unawasupport watu gani kati ya hao?
Ujue kuna kitu ambacho watu wanashindwa kuelewa. Mapenzi sio pesa. Lakini pia mapenzi yani mapenzi bila pesa tena hayawezi aka make sense, kwa sababu unaweza ukawa na mpenzi wako ndio anakuambia kwamba mimi nakupenda hivyo hivyo ulivyo.
Bwana, hii kwako imekaaje? Mapenzi ni pesa ama ni ufundi?
Kikweli ambacho naongea kuna maelezo mengine, yaani mapenzi sio kusema labda mapenzi ni pesa.
Hivi kwenye mapenzi, pesa na ufundi kipi kipo sawa hapo? Yaani mapenzi ni pesa au ufundi?
Ni ufundi.
Ni ufundi. Pesa haihitajiki sana.
Sio sana.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu
Wakati watu wanasema watu wanadanga, watu wanaishi maisha hatari sana la kutafuta pesa, wengine wanajiuza. Wewe unaonaje?
hawafanyi sawa.
Wafanye sasa, unawashauri nini wanaojiuza kwa sababu wapate pesa?
Ufanye kazi wapate pesa.
Tulia basi wewe. Anaitwa nani?
Avieli.
Averi. Bwana, mimi nashukuru sana Kim.
Oye.
Katika mapenzi, pesa na ufundi, kipi kimekaa sawa kwa upande wako?
Yes. Sasa kwa upande wangu, kwa sababu mimi ni mdadafuaji kidogo mzee. Katika mapenzi kama mapenzi, mimi naweza ninavyoamini naweza kawa amegawanyika katika sehemu zaidi ya mbili.
Ndio.
Kwa sababu ili umridhishe mpenzi wako katika pesa na katika ufundi, hivyo vitu naweza nikasema vyote vinahitajika kwa wakati wake. Kwa sababu ili uwe mpenzi wako aweze kushine na wewe mwenyewe umpende, unatakiwa kwanza wewe mwenyewe uhitaji pesa. Unatakiwa kuwa na pesa, miliki pesa. Kwa sababu baby atataka kushine, atataka kiatu, mzee bila pesa kiatu ukipati. Atataka skin, mzee bila pesa skin uipati. Anataka kiwigi, mzee bila pesa kiwigi ukipati. Anataka kibaibui, mzee bila pesa kibaibui ukipati. Ushaona? Kwa hiyo cha kwanza mimi ninachoamini mimi katika mapenzi, cha kwanza kwanza tafuta pesa. Ushaona? Ukishatafuta pesa, ukisha make money una mkonja wa kutosha, hamna baby ambaye anakimbia mzee.
Kabisa.
Amini.
Unaweza ukamparamia hata Gigy Money huko alipo.
Wote yani sio Gigy Money tu, hata hao wakina Sepetu hao.
Unarukia tu mkwanja.
Una mchawi pesa.
Mchawi pesa.
Kwanza unatafuta pesa kwanza.
Lakini ulisema una dadavua.
Hasa katika ndani sasa, ukiingia ndani zaidi sasa katika ufundi. Ufundi katika mapenzi unahitajika mzee.
Kwa namna gani?
Kwa sababu katika mapenzi mzee, ili mpenzi wako alizike, kama nilivyotangulia kusema awali, ili mpenzi wako umridhishe, unatakiwa kumiliki kwanza pesa. Alizike kwanza nje. Hapo umemridhisha nje hapo ujue. Yaani katika appearance yake.
Pendeza, mtoto kang'ara kawaka.
You're looking so so beautiful, fantastic hivyo yani.
Bana.
Sasa ukiwa ukiingia ndani sasa, hapo ndo inahitaji ufundi. Sasa huku nako ndo kwenye ukubwa wa maadui.
Ndio.
Kwa sababu gani? Huku unaweza ukashainisha kote afu ndani kama ufundi potevu.
Zero.
Mzee zero yani unaweza ukashainisha ukajikuta unamaliza wenzako nje. Ushaona mzee? Kwa hiyo hapo mwisho wa siku unatakiwa ukiingia ndani sasa uwe fundi kama fundi, kama alivyokuwa Kim vile mflick. Yaani yeye kama Samata.
Kwa bwana, kote kote sekta zote mbili, pesa, ufundi.
Senta zote unatakiwa ukave ili mapenzi yatimie. Pesa inahitajika, ufundi pia kwa hali ya juu.
Watu wanaosema kwamba kuhonga ni ujinga, wewe unawaambia nini?
Iko hivi mzee. Unajua anayesema kuonga ni ujinga, naweza nikasema kwamba yani kwa mtazamo wake hana kitu cha kuonga. Unajua ukiwa nacho lazima utatoa mzee. Na inatakiwa unaangalia kwamba unayemuonga nani.
Kabisa, wala sio naongaonga tu.
Unayemuonga nani? Sio demu una mahusiano naye ndani ya siku mbili tatu. Tayari mzee unakuanshuka, unaingia kwenye pochi unatoa Haiwi hivyo, hivyo utakuwa mjinga. Lakini kwa sababu huyu ni wa kwangu, pale uongi mzee, lile ua lako unamwagilia, kwa pale unapalilia. Lengo ni na mazumuni nini? Uje uvune mzee. Hamna mtu anayepanda afu akavuna ovyo. Ukipanda panda vizuri, palilia mmea wako, mwagilia maji freshi, utavuna kitu kinachoeleweka.
Bwana, imekaa poa sana. Mimi naomba waambie watu kwamba usiongeonge tu, angalia unapoonga.
Bwana mzee baba, huwezi kuonga kifala yani. Wauni wote tunaongaga yani kistep. Mwanzo mwisho. Kuwa na mtoto bebe ndani ya miaka miwili, huyo umuongi mzee, hata ukitoa gari. Unachotakiwa hapo nini? Hapo unatunza tunda lako.
Na sio kila demu anaongwa.
Kabisa.
Demu gani sasa ambaye hafai kuongwa?
Wanajulikana mzee. Mimi naweza nikasema kwa mtazamo wangu mimi kizushi, demu ambaye hapaswi kuongwa au hafai kuongwa, yeye anavaa dela hapa limepita hapa lina shingo moja afu kwa hapa liko humu mzee.
E bana, hivyo ndivyo watu walivyoweza kuelezea maoni yao juu ya mchongo ambao nimekuletea siku ya leo. This is TZ Time Online TV. Mimi naitwa Dulaziz, ila nikuambie kitu kimoja. Wanasemaga mkunga huwa ogopi mkojo wewe. Sasa unakaaje, unaogopaje? Kuwa na pesa, kuwa na ufundi, yote poa tu, ili mradi tuwe na mapenzi, kitu muhimu sana. Mimi naitwa Dulaziz, this is the Cash TZ Time Online TV. We are here for you.